Jiji la Los Angeles, California nchini Marekani linateketea kwa moto hivi sasa. Watu zaidi ya 180,000, ikiwemo watu maarufu kama familia kina Kim Kardashian, wameamriwa kuyakimbia makazi yao. Majengo zaidi ya 10,000 zikiwemo nyumba za mastaa wakubwa wa Marekani zimeteketea na watu 11 wametangazwa kufariki, huku mamlaka zikidai kuwa idadi hiyo ya vifo inaweza kuongezeka pale ambapo maofisa wa zimamoto na wa uchunguzi watakapoweza kufanya uchunguzi. Katika eneo moja kati ya sita ambayo moto huu unaendelea kuwaka, mtu mmoja amekamatwa kwa kutuhumiwa kuanzisha moto kimakusudi. Licha ya kuwa habari hii bado inaendelea na mambo mengi yanazidi kuzuka, si vibaya tukafahamu ni nini hasa kimetokea na mambo muhimu kuhusu tukio hili ambalo limefanya jiji hili kuwa kama kuzimu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kama uko karibu na vyombo vya habari, bila shaka umeshakutana na taarifa ya tukio hili, na kwa wengi swali kubwa limekuwa moto huu umesababishwa na nini? Sasa kabla sija kujibu kuhusu hili, kwanza ningependa tufahamu hatua kwa hatua ya kukua kwa moto huu na maeneo ambayo yameathiriwa mpaka hivi sasa. Eneo la kwanza ambalo limeathirika kwa ukubwa sana, yaani ukubwa wa eneo na idadi ya makazi yaliyoteketea, linaitwa Palisades. Katika eneo hili, moto ulianza siku ya Jumanne tarehe 7 majira ya saa 4 asubuhi, na ndani ya dakika 20 tu moto huo ukawa umeshika katika eneo lenye ukubwa wa hekari 8. Mpaka jioni inayofuata, eneo la ukubwa wa hekari 6,400 likawa linateketea kwa moto. Katika eneo hili mpaka hivi sasa majengo zaidi ya 20,000 yameteketea, huku watu zaidi ya 20,000 wakikosa makazi na watu zaidi ya 30,000 katika maeneo ya karibu wameagizwa kuondoka kwenye makazi yao. Licha ya kupambana kwa juhudi kubwa, mpaka kufikia siku ya Ijumaa tarehe 10, ni asilimia 8 tu ya eneo lililoathiriwa na moto lilikuwa limedhibitiwa. Eneo la pili ni Eaton, linalopatikana kaskazini mwa jiji la Los Angeles. Eneo hili ni la pili kwa kushambuliwa na moto mkubwa, ambapo hekari karibia 14,000 zimeteketezwa, na mpaka siku ya Ijumaa ni asilimia 3 tu ya moto huo ulikuwa umedhibitiwa. Katika eneo hili moto ulianza siku ya tarehe 7 Januari na mpaka muda huu kumeripotiwa kuwa na vifo vitano, huku majengo zaidi ya 5,000 yakiteketea na maelfu ya watu wakiagizwa kuondoka eneo hilo. Eneo la tatu ni Hurst, ambapo moto ulianza majira ya saa 4 usiku na ndani ya muda mfupi ukawa umesambaa katika eneo la hekari 771. Lakini uzuri ni kwamba katika eneo hili maofisa wa zimamoto wamefanikiwa kuutuliza kwa asilimia 70 mpaka video hii inaandaliwa. Eneo la nne ni Lydia, eneo linalopatikana kaskazini mashariki mwa Los Angeles, ambapo moto ulianza siku ya Jumanne majira ya saa 8 mchana na kusambaa katika eneo la ukubwa hekari 141 ndani ya masaa machache. Siku ya Jumatano tarehe 8, moto ulifika katika eneo la Sunset lililo karibu na milima ya Hollywood na ukaanza kusambaa ukitishia kufika katika maeneo yenye makazi ya kifahari, lakini vikosi vya zimamoto walifanikiwa kuutuliza. Lakini licha ya hivyo, watu walipewa tahadhari ya kuondoka eneo hilo. Siku ya Alhamisi tarehe 9 majira ya saa 3 dakika 34, moto ulizuka katika eneo la Kenneth linalopatikana magharibi mwa Los Angeles karibu na nyumbani kwa familia Kim Kardashian, na mpaka kufikia jioni moto ulikuwa umeshasambaa katika eneo la ukubwa wa hekari 390. Baada ya kufahamu kuhusu maeneo haya, ni wakati wa kujiuliza swali la msingi: moto huu umesababishwa na nini? Kwa wengi imekuwa tukio la kushangaza kuona moto ukizuka maeneo tofauti tofauti, tena ndani ya kipindi kifupi, yaani siku zinazofuatana. Hii imezua maswali, huku raia wa Marekani waliopoteza makazi na wale wanaofuatilia tukio hili kwa ukaribu wakitaka majibu kutoka kwa serikali. Kutokana na maswali kuwa mengi, mamlaka ya polisi ya Los Angeles wamesema kuwa kwa sasa umakini mkubwa umewekwa kwenye kuutuliza moto huo pamoja na kuokoa watu, hivyo hawawezi kusema wala kujua chanzo halisi mpaka pale maofisa wake watakapoweza kupenya katika maeneo mbalimbali yaliyoathirika ili kuweza kufanya uchunguzi. Licha ya hivyo, katika eneo la Kenneth kuna mtu mmoja alikamatwa akituhumiwa kuanzisha moto kimakusudi. Mamlaka ya polisi wamesema kuwa hakuna ushahidi wa kutosha kumfungulia Mashtaka mtu huyo, lakini ni ukweli kwamba alikamatwa, lakini ni kwa makosa mengine na si kuanzisha moto. Kwa upande wa mwanasheria mkuu wa jiji la Los Angeles aitwaye Nathan Hochman, amesema kuwa endapo itajulikana mtu yoyote amehusika kwa namna moja au nyingine kuanzisha moto huo, basi bila shaka atashtakiwa na kupata adhabu anayostahili. Waswahili wanasema kufa kufaana. Katika tukio hili kumekuwa na watu ambao wameanza kujinufaisha kwa kuvunja na kuiba mali za watu, na mpaka sasa watu kadhaa wamekamatwa kwa kufanya makosa hayo. Licha ya polisi na mamlaka kutokuwa na majibu ya haraka, wataalamu wa masuala ya hali ya hewa wameweka wazi namna hali ya hewa inavyoweza kuwa sababu ya moto huo kukua pamoja na kusambaa kwa kasi. Wataalamu wanaeleza kuwa moto huu umechochewa na mchanganyiko wa sababu kadhaa. Kwanza kabisa ni upepo mkali unaofahamika kama Santa Ana ambao umekuwa ukipuliza kwa nguvu sana katika maeneo hayo ukitokea maeneo ya nyika. Lakini pia eneo la Los Angeles limekuwa kame kwa muda mrefu huku likipata mvua kidogo sana. Hilo limefanya mimea mbalimbali kukauka na kuwa rafiki kwa kuwaka moto. Hivyo wakati moto unapowaka, upepo ulikuwa unasaidia moto huo kuruka na kushika katika maeneo yanayofuata hata kama hayajaungana. Wakati moto ukiwaka, baadhi ya watu walijaribu kuziokoa nyumba zao kwa kutumia mipira ya maji ya kumwagilia bustani, lakini hawakufanikiwa, kwani baada ya muda maji yalikatika, jambo ambalo limesababisha ukosoaji mkubwa sana kwa mamlaka. Inadaiwa hata chemba za kupitisha maji kwa ajili ya zimamoto katika mitaa zilikosa maji, na hata maji yalipotoka yalikuwa na presha ndogo, jambo lililopunguza kasi ya uokozi. Mpaka sasa inadaiwa moto huo umefanya uharibifu wa mali zenye thamani ya dola bilioni 150 za Kimarekani, huku Rais Joe Biden akiahidi kwamba serikali itakuwa bega kwa bega na watu katika kipindi hiki kigumu na kuijenga miji hiyo kurudi kama zamani. Hata hivyo, Joe Biden amekiri kwamba hilo linaweza kuchukua muda, lakini serikali yake haiendi popote, itakuwa sako kwa bako na raia wake. Sambamba na hilo, taasisi za michezo ziko mbioni kukubaliana kutengeneza nembo maalum itakayowekwa kwenye jezi mbalimbali ambazo zitauzwa ili kukuza mfuko wa kutoa misaada kwa watu walioathirika na moto huo. Na mpaka sasa, ligi ya mpira wa miguu Marekani NFL wameshatoa mchango wa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 5. Kama nilivyokueleza kuwa habari hii bado inaendelea na mambo mengi yanazidi kuzuka, lakini na imani mpaka sasa umeshafahamu mambo ya msingi, na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.